Praise the name of the living God. Hallelujah. But I want to tell you, one of the areas that you can allow God to deal with for God to use you is allowing God to deal with your heart. Because for God to use you, He will check the condition of your heart. Praise the name of the living God. So there are people ambao wako na nini? A sick or a broken heart. Na especially katika maisha ambayo tunaishi siku ya leo, wengine waume zao walienda kunywa pombe ama wakawaacha. So many divorce, so many separation in marriages that leave people wounded. They cause even the children to go through the same trauma. When they see the battles of parents, when they are left by one parent, with one parent, they are traumatized. Because waliona mkiwa pamoja, mnapendana. Baadaye wanaona mnarushiana maneno, mnapigana, mnawachana. Then watoto wanajikuta wako na mama peke yake. Baba ako wapi? Wanajikuta wako na baba peke yake. Mama ako wapi? Wanajikuta wako na mke, another mama mwingine. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama mama mwingine, mzee alienda akakaa miaka mingi nje, akaenda akaoa, akawacha watoto wakiwa wadogo. Mama akalea watoto, lakini mzee baadaye kupigwa na maisha akarudi. Mpaka ule mtoto aliwacha akiwa mdogo, sasa ni mkubwa, ako karibu kumaliza primary. Sasa anaenda shule, anasema kuna kimzee kingine kilikuja, kibaba kingine kilikuja hapo kwetu. Na mama anasema ati nikiite baba. Because haujulikani. Praise the name of the living God. Haujakuwako. Sema, have mercy, Lord. May God heal our families in the mighty name of Jesus. Families especially can cause a lot of trauma. They can cause a lot of people to be wounded. And I'm saying that because I've gone through challenges katika jamii yetu. Na inajua jamii zinaweza kufanya mtu ukufe mapema, ukufe kabla ya wakati wako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna kitabu tumeandika na ni vizuri tu kwa sababu Mungu akikuinua anataka uhubiri na maisha yako. Tumeandika kitabu kinaitwa The Story of My Mom. Na my mom ameandika her story mpaka vile alirukwa na kichwa mara tatu. Ya, unarukwa na kichwa. Because umetoka nyumbani kwako, tumerudi hapa kwa shosho hapa Nyeri, hauna kitu ya kufanya. Mama anaitwa anaandikwa kazi ya maid Nairobi. Yule alikuwa amemwandika na mimi nimewacha shule niko huko. Yule amemwandika, mama akasema hata niko na vijana wengine wako tu huko nyumbani. Akaulizwa kama kunaye mkubwa anaweza kupika. Akasema ndio. Ile jamii kanichukua na mimi nikaandikwa kupikia mzee. Sasa mama ni maid, mimi ni houseboy. Ya, nimefanya kazi ya houseboy. Hapa tu hapa Nyeri. Houseboy. Na mzee tulikuwa tu ni mimi na mzee. Kazi yangu ni kupikia mzee. Na huyo mzee alikuwa anakunywa pombe, anakuja usiku saa 6, kanyama ananunua kuota. Sasa mimi nilikuwa nachemsha kanyama na kunywa supu na ninakula kasteki kiasi na mwekea mifupa na tunyama kidogo. Ni confession. Sasa nyama kubwa utagawa namna gani? Na kule umetoka huko unaona nyama. Thank God alikuwa anakuja akiwa mlevi. Hakuwa anauliza maswali mengi. Mama kule ameenda ameandikwa kazi, amewacha watoto wengine wake. Kule anaangalia watoto, anasikia mtoto kwa mbali ameshikwa na depression, anasikia huyo ni fulani analia. Anachukua mtoto wa mwenyewe mguu mkono, wanatembea kama kilomita 6. Anajaribu kufuata sauti ambayo haifikii. Praise the name of the living God. I tell you, you can go through pain in life And that pain, unless you allow God to heal your heart, it can affect your ministry. There is a level you cannot be able to rise when your heart is sick. Praise the name of the living God. When your heart is broken. So mambo yale nilipitia ilibidi I allowed God to heal me, to heal me, to heal me. Na hii kugonjeka sio ati ni kwa sababu unakaa hivi unasikia kuna mahali panakuuma, hapana. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekwambia lazima nikuponye moyo wako ndio niweze kukutumia. Your heart is sick. The trauma you have gone through in life has made you to become sick. There are people who are traumatized by the challenges they have gone through in life. Na mambo haya, wakati David alisema hivi, in distress you enlarged me. Sio kila kitu umepoteza wakati umepitia shida. Daudi alisema when I went through distress, wakati nilikuwa najificha mpaka kwa cave nataka kuuawa, akasema there is something that happened in me. I have a bigger heart. I can carry the nation. Praise the name of the living God. Leo nikiona mambo yale huwa Mungu ananisaidia kufanya katika huduma. Kuna watu huwa wananiuliza, Apostle, huwa una manage namna gani? Wacha nikuombee urudi mtoto, upitie mahali nilipitia. Praise the name of the living God. Kwa sababu in distress, wakati unafinywa, unapitia hayo mambo magumu, sio kwa sababu umewachwa na Mungu. Bado out of the eater something sweet. Praise the name of the living God. Hallelujah. I declare out of the eater, whatever came to destroy your life, let there be a testimony out of it in the name of Jesus. And that is why hatuwezi kunyamaza, kwa sababu kile kilikuja kutumaliza ndani yake siku ya leo tumetoa ushuhuda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sasa unakuta your heart in distress, you are enlarged. Through the challenges you go through in life, God has built capacity in you. But that capacity now, you need to allow your heart to be healed and to be restored. Na ukute ya kwamba uta encourage others. Wengine watakuangalia, utakuwa kama nyoka wa shaba. Yule Musa aliinua, wakiumwa na nyoka wanamwangalia. Utainuliwa kama wewe ni single mother. Mungu ana